17 mwezi wa 11 kiwanda hiki kitaanza uzalishaji. Na kweli nimeona kwamba kazi inayoendelea ni kazi kubwa. Magodauni yale mmeyaona yapo kwenye finishing. Tiles tayari zinawekwa, lakini mle ndani pia ametuonyesha makontena karibu, nadhani karibu 10 yana tayari kwa ajili ya mashine ya kukamulia matunda mbalimbali. Kwa ndugu zangu, kiwanda hiki ni moja kati ya viwanda ambavyo vimejengwa ndani ya utawala wa serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tunaposema kwamba Pwani sisi tunajenga viwanda, ni pamoja na viwanda kama hiki. Kiwanda hiki kipo kwenye kijiji cha Mboga, wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze, na ni moja kati ya viwanda vikubwa kabisa hapa nchini. Kitakuwa kinasindika matunda. Na ninyi mmesikia kutoka kwa mtaalamu kwa Bwana Mlawa, anasema watakuwa na laini 4, na kila laini itakuwa inahitaji tani 9 za matunda. Sasa una laini 4, maana yake ni kwamba tani 36,000, amini 36,000 za matunda. Kwa maana hiyo sasa, rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na hata nchi kwa ujumla, kwa sababu viwanda hivi ambavyo tunavyo katika mkoa wetu wa Pwani vinahitaji matunda mengi sana. Sayona Fruits hapa watahitaji matunda kwa ajili ya kusindika juice, lakini kuna Mkuranga kule pia, Mwandege, cha Bakhresa, lakini jana pia tumetembelea kiwanda kingine cha kukausha matunda. Kwa hiyo matunda yanahitajika, matunda mengi sana. Sasa wakulima wa mkoa wa Pwani, wakulima wa Tanzania, jamani, fursa sasa ndio hii. Serikali imetengeneza fursa na fursa ni hii. Kulialia sasa jamani, haya matunda yetu yanaoza, matunda yetu hayana biashara. Ni kwamba Mlawa hapa na Sayona yake anahitaji matunda mengi kweli kweli. Kwa hiyo tulime matunda yenye ubora mzuri, mtapata faida yake kwa kuuza matunda hapa. Sasa amesema bado kuna changamoto ambayo nadhani ya maji. Kama mnavyofahamu, kiwanda hiki kitahitaji maji mengi sana, na sosi ya maji ni kutoka pale Chaliwasi. Kwa hiyo rai yetu pia kwa serikali, lakini pia kwa mkandarasi anayepanua uwezo wa Chaliwasa pale, wa Wami pale, ni kwamba kiwanda hiki mwezi wa 11 kinaanza kazi, lakini bila maji ina maana itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tupate maji pale.